Waheshimiwa madiwani wilayani Mkuranga wamejipanga vyema kuhakikisha wanatoa huduma bora za kijamii kwa wananchi wao. Hayo yalisemwa hapo jana wakati wa kikao kazi cha kuwasilisha taarifa za kata na waheshimiwa madiwani. Edward Kowero, diwani wa kata ya Mwandege, alisema ana idadi jumla ya wananchi zaidi ya 45,000. Hii ni kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012.
Kata yangu ndio kata ambayo ina ongezeko kubwa au lina wakazi wengi kwenye wilaya ya Mkuranga, ina takriban watu 45,701. Na mikakati yangu ili kuweza kuifikia malengo ya kuwahudumia wananchi hususan kwenye jambo la elimu. Wakati naanza kuongoza kata hii ilikuwa haina sekondari, na hivyo kwa kushirikiana na wananchi pamoja na halmashauri na mheshimiwa mbunge, hivi sasa tumejenga sekondari ya madarasa matano, ofisi ya mwalimu pamoja na matundu 10 ya vyoo, ambayo ni matarajio yetu sasa kwanza inaenda kuanza Januari 2019.
Na vile vile kwa upande wa elimu ya msingi ameongeza shule tatu na kufanya idadi ya shule za msingi sita. Shule zilizoongezeka ni shule shikizi ya Chatembo, shule ya msingi Juhudi na shule ya msingi Lugwadu. Kowero ameomba wahisani na wafadhili wote waweze kusaidia kwenye sekta ya elimu, kwani kuna ongezeko kubwa la wanafunzi katika kijiji cha Mwandege. Diwani wa kata ya Mkuranga Mheshimiwa Mwidini Abdalla anasema kata ya Mkuranga ndiyo jicho na sikio la wilaya, hivyo matumaini ya wananchi ni kupata huduma bora katika elimu, afya, maji na miundombinu.
Kata ya Mkuranga ina mahitaji muhimu, lakini mahitaji makubwa ni katika sekta ya afya, sekta ya maji, lakini pia sekta ya barabara kwa maana miundombinu, lakini pia na sekta mzima ya elimu. Lakini nini tumejipanga kuhakikisha kwamba hali ya Mkuranga inabadilika kutoka hapa tulipo na kusogea huko ambako wananchi wengi wana matumaini ya kuona. Unajua nchi yetu sasa hivi katika utawala huu wa awamu ya tano tunapunguza maneno, tunakwenda kwenye vitendo vyenye uhalisia. Ndio kiu cha wananchi kutaka kuona kwa viongozi ambao sisi tumepewa dhamana na wananchi.
Diwani huyo aliongeza kwamba wamepata mradi mkubwa kutoka DAWASCO wa usambazaji wa maji katika kata ya Mkuranga inayogharimu Tanzania shilingi bilioni 2.9, na hivyo mradi huo baada ya kukamilika utaweza kutatua changamoto ya maji na hivyo wananchi wa Mkuranga kupata maji safi na salama.
Tayari kwa taarifa nilizonazo kwamba hizo fedha ziko tayari na DAWASCO wakishirikiana na injinia wa maji wa wilaya ya Mkuranga wako kwenye zoezi na tayari wameshafanya survey. Nafikiri kwamba wakati wowote kutoka sasa huu mradi utaanza kufanya kazi.
Nao watendaji wa kata wamezungumzia namna wanavyopata changamoto na mafanikio katika kata zao. Mwanawetu Saidi ni mtendaji wa kata ya Dondo, ameelezea juu ya upungufu wa walimu katika kata yake, ambapo anasema mahitaji ya walimu ni 33, lakini mpaka sasa hivi ana walimu 19 tu, ambapo inasababisha upungufu wa walimu hao.
Msingi madarasa hayatoshi. Kwa hiyo na upungufu mwingi wa madarasa katika shule zangu za msingi zote kwenye kata yangu. Sio tu upungufu, hata walimu na idadi ya walimu 19 tu, lakini nahitaji walimu 30 na kitu hivi, 33. Kwa hiyo nahitaji serikali kuu na halmashauri shirikiane mimi kuniletea walimu.
Vile vile Mwanawetu Saidi amezungumzia juu ya mafanikio katika kata yake juu ya ufaulu wa elimu ya msingi na sekondari, na wamesema wamejipanga vyema kuhakikisha wanazidisha ufaulu huo kwa kata hiyo. Juma Katundu ni afisa mtendaji wa kata ya Kisiju, pia ameelezea alivyofurahia.
Niseme kwa kutumia akili yangu kwa dhati kabisa, kikao cha leo kilikuwa kizuri na nimejiridhisha baada ya kuona utendaji mzima uliotenda katika kikao hicho. Kwanza, kikao kilifuata utaratibu wa utawala bora. Kikao kilikuwa cha wazi, maswali yalikuwa ya wazi, wajumbe wakielekeza kwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya.
Wakati huo huo, kabla ya kuanza kikao cha uwasilishaji wa taarifa, kulianza na zoezi la kuapishwa kwa waheshimiwa madiwani wanne ambao walihama kutoka chama cha wananchi CUF kwenda Chama cha Mapinduzi. Madiwani hao ni Mheshimiwa Abdallah Mketo kutoka kata ya Lukanga, Mheshimiwa Abdul Zombe kutoka kata ya Kisiju, Mheshimiwa Pokwe Rambo kutoka kata ya Beta na Mheshimiwa Sultan Cheche kata ya Njia Nne.
Pope David, Mkuranga DC.